Habari za wakati huu na karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea taarifa mbalimbali zilizojitokeza katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Miongoni mwa habari kuu zilizogonga vichwa vya wasakatonge wengi hususan katika ardhi ya Tanzania, tukianzia huko katika jiji la kibiashara Dar es Salaam. Tume ya Haki Jinai imependekeza watendaji wa serikali wakiwemo wakuu wa mikoa na wilaya wanaowasweka watu ndani kinyume na utaratibu wavuliwe madaraka hayo mara moja kwa mujibu wa sheria.
Zamani walipewa hayo madaraka kwa sababu polisi ilikuwa haijafika kule chini, na sisi pendekezo letu ni kwamba polisi wafike mpaka kwenye kila kata. Kwa yule mtendaji au nao wasema hawatakuwa na sababu ya kubaki na mamlaka hayo. Akitaka mtu akamatwe, polisi yuko jirani, kazi hiyo ifanywe na polisi.
Serikali kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bunda BUWASA wameelezea majukumu yao kwa waandishi wa habari na bajeti ya mwaka 2023-2024 jijini Dodoma, huku wakitanabaisha hali ya udhibiti ya wateja wao kubambikiziwa bili za maji.
Naamini kwamba mamlaka ya maji Bunda, non revenue water, kwa maana upotevu wa maji unakwenda kuwa historia.
Mwanafunzi aliyepata ufaulu wa daraja la kwanza kwenye mitihani yake ya kidato cha nne, Betty Marwa, mkazi wa Tabata Segerea jijini Dar es Salaam, ambaye alishindwa kuendelea na masomo kutokana na hali ngumu ya maisha, awaomba Watanzania waweze kumsaidia.
Na ada kuna michango pale 85,000 kwa ajili ya kuendesha shule imeandikwa pale. Kwa ujumla, yani kwa haraka haraka ukipiga mahesabu ni 600,000 ndio inayohitajika ili niweze kwenda shule.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Kwa upande wa habari za kimataifa, mtu mmoja amefariki dunia na wengine 48 kujeruhiwa baada ya mlipuko kutokea mtaa wa Bridge jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini kwa kinachoelezwa mlipuko wa mapipa ya gesi ardhini.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya e-paper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani e-paper DailyNews na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, mwanamuziki mpiga kinubi maarufu zaidi duniani Siobhan Brady ameanza safari yake ya kupanda mlima Kilimanjaro kwa lengo la kuweka rekodi nyingine ya kupiga kinubi katika kilele cha mlima huo. Kwa habari zaidi, endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Hili ni dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, mwenzangu ni Adam Luta.